Not been for the Lord, who was always on my side, the enemy would have swallowed us. Would have.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu. Tuseme kuosha, kuosha damu itutakasayo, itutakasayo, iwe safi, iwe safi, umeoshwa kwa damu. Seme kuosha, kuoshwa kwa damu itutakasayo, iwe safi, nguo nyeupe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya ibada hii ya pili. Nimesimama mbele ya watu wako ambao umewaleta leo hii, watu muhimu sana, watu wa maana, watu ambao Bwana Yesu Kristo una mpango mwema kwa sababu ya maisha yao. Niko na imani ya kwamba unaenda kubariki kila mmoja. Niko na imani ya kwamba kila mmoja anapata sehemu yake. Niko na imani ya kwamba Yesu Kristo, kila mmoja akitoka anashuhudia ya kwamba baraka zako zimefika juu ya maisha yake. Na kwa hivyo Bwana, nazidi kunyenyekea ikiwa nimesimama katika madhabahu haya ambayo Bwana Yesu Kristo nafanya kazi chini yake. Naomba neema ya ajabu ikanishukie, naomba kibali cha ajabu kikanishukie. Siwezi bila wewe Bwana, na kuhitaji ukanitie nguvu, ukaniwezeshe nikanene neno lako kwa nguvu na kwa uwezo utokao kwako. Bwana, niongezee ufunuo, niongezee maarifa na hekima yako katika jina la Yesu Kristo, ili sifa na utukufu zikakurudie wewe uketie juu mbinguni. Baba, ni asante neno ili wacha Bwana likawa ni la kujenga maisha yetu na kuinua maisha yetu. Naomba hayo nikiamini kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Wote tuseme amen. Basi unaweza kupigia Bwana makofi, tunaweza kuketi. Praise and worship, thank you. Wacha Bwana akawabariki sana. Leo tunaangalia kwa dakika kidogo tu ambazo niko nazo. Tutaangalia kuhusu kichwa cha ujumbe ambacho kinasema ya kwamba kubadilika, to change. Kwa wale ambao wanaandika, unaweza kuandika title ya message ya siku ya leo ya kwamba kubadilika.
Nasoma Waefeso mlango wa 4 kuanzia mstari wa 21, na Bwana atatubariki. Kwa yule hapo na Biblia ya Kiswahili atanisomea ndio tukaweze kubarikiwa pamoja. Kwa hivyo kwa wale wanaandika, tuandike Ephesians chapter number 4 verses 21 tukiendelea. Because of time sitaweza kusoma kwa Kiingereza ndio tusichelewe. Alafu pia tutakuwa tunasoma Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17. Nasoma hizo tu alafu tuendelee. Karibu sana Dorcas.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Waefeso 4:21.
21.
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu,
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu.
kama kweli mfue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani,
Mvue katika habari
utu wa kwanza,
utu wa kwanza.
samahani,
Rudia.
kama kweli ilivyo katika Yesu, mfue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani.
Tuanze tena 21 na twende pole pole.
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye,
Ikiwa mlisikia na mkafundishwa katika yeye,
kama kweli ilivyo katika Yesu,
kama kweli ilivyo katika Yesu,
mfue kwa habari ya mwenendo wa kwanza
basi mvue katika habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani
utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata za tamaa zenye
ambao unaharibika kwa sababu ya kufuata tamaa zinazoharibika
kudanganya,
na zenye kudanganya.
na mfanywe wapya katika roho na nia zenu.
Na basi mfanywe wapya katika roho na nafsi zenu. Huo ni mstari wa ngapi?
Mstari wa 24.
Basi malizia mstari wa 25.
Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Basi mstari wa 25.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Ndio. Ndio.
Amen.
Amen. Some Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 ndio tumalizie pale. 2 Corinthians 5:17 ambayo inasema, therefore if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things are become new. Kwa Kiswahili,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amekuwa kiumbe kipya,
ya kale yamepita,
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
tazama yamekuwa mapya.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amen.
Kwa hivyo, kwa kichwa hiki ambacho tunaongea leo kuhusu kubadilika. Kubadilika ni kitu muhimu sana katika maisha ya Mkristo, awe ameokoka ama awe hajaokoka. Watu wale ambao wanaishi katika ulimwengu huu tulio nao leo, mabadiliko ni kitu muhimu sana wakati tunaishi katika ulimwengu huu, because change ikiingia katika maisha ya mtu yeyote, lazima kitu kipya kikaonekana. So unless we embrace change katika maisha yetu, hakuna kitu kipya.
Katika maisha yale tunaishi. Angalia, nikiweka utangulizi, tukiangalia Mungu akimuita Musa. Mungu alipomwangalia Musa na akatamani afanye kazi na yeye, alitaka Musa abadilike. Mungu anataka watu wale ambao mioyo yao iko tayari kubadilika, na watu wa aina hiyo ndio watu wale ambao hata wakikosea njia wako na moyo wa kukubali kurekebishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo sasa Musa wakati alikutana na Mungu, Mungu akamuita, na alipomuita akageuka. The Bible says, alisema wacha nigeuke, niangalie nione ni kwa nini kichaka kinawaka na akiteketei. That was the turning point ya Moses. Akageuka, akaangalia maisha mengine na akaanza kufuata hayo maisha. Kwa sababu gani? Nasikia hii inaninyonga kidogo. Bwana Yesu asifiwe, walio kule nyuma. Haleluya. Thank you. Kwa hivyo Musa alipoangalia na akaona kuna umaana nikigeuka na nibadilike, hapo ndipo nitaanza kutumika, hapo ndipo nitaanza kufuata njia ingine. Na mimi leo hii nataka tukajiangalie, tujiulize swali katika maisha yetu, kweli sisi tulipompokea Yesu Kristo na tukasema ya kwamba tumeokoka, ni kitu gani ambacho kiliingia katika maisha yetu? Kile kiliingia katika maisha yetu, tulisema ya kwamba tuko tayari kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kuwa kiumbe kipya. Kuokoka ni tuone kuna mabadiliko yanaonekana katika yale maisha tunaishi tukisema ya kwamba tumeokoka. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno rahisi hivi ya kwamba imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo ni kiumbe kipya. Tuangalie hayo maneno peke yake kwanza. Yaani imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo amebadilika akawa kiumbe kipya. Mambo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na sasa shida ya Wakristo wengi leo ni kwa sababu walikubali Yesu Kristo, lakini kubadilika hawataki kubadilika. Wakristo wengi wanasumbua ndani ya kanisa kwa sababu they are not ready to change the way they live. Na wacha niwaambie wapendwa, mpaka tukubali ya kwamba tunataka tubadilike ndio tuishi maisha mengine, raha ya wokovu haitaonekana kwa maisha yetu. Maisha ya furaha ya wokovu tulio nao haitaonekana kwa sababu lazima tuone mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi najua kuna watu waliamua kubadilika na kuna watu hata leo wataamua kubadilika. Pigia Yesu makofi. Yeah, because tukiangalia katika Efeso tunaona vile Biblia inatuambia ya kwamba basi ule mstari ambao tumeanzia wa 21, naomba tuuangalie tena ndio tuanzie pale, manake utangulizi nimeshauweka na tunaelewa. Hebu sikia vile anasema katika hiyo Efeso 21, neno rahisi kabisa, ukiangalia kwa Biblia yako anasema hivi: ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Kristo. Kumbe tulisikia, kumbe kuna mtu aliongea na tukasikia na tukaelewa vile kweli ilivyo ndani ya Yesu. Hakuna mtu ambaye aliokoka bila kusikia neno ikihubiriwa. Hakuna mtu aliokoka ikawa hakusikia, na aliposikia basi akafundishika, akajua Yesu Kristo ni nani. Na mimi najua manake kuna mahali kwingi unaingia na labda hata hapa tunaweza uliza swali, ulize swali rahisi, ni nani ameokoka? Swali hiyo ya kwanza huwa ni rahisi, sisi zote tunaweka mikono juu, lakini tukimaliza kuweka hiyo mikono juu, Wokovu ni nini? Watu wanaanza kuuma midomo, watu wanaanza kushindwa, hii ni kitu ya aina gani? Kwa hivyo wakati anaposema ya kwamba ikiwa mlisikia na mkafundishika mkaelewa Yesu Kristo, basi hapo ndio anaanza kutaja mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba huyu mtu ameokoka. Kwa hivyo akiongea mambo anasema ya kwamba basi uvueni utu wa kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anasema hivi, ikiwa mmepata mafundisho, ikiwa ulisikia injili ya wokovu na ukasema I surrender my life to Jesus Christ, nimekubali huyu Yesu Kristo, basi haikutosha. Kuna kazi ambayo kila Mkristo anastahili akaifanya, na hiyo kazi imeshinda Wakristo wengi katika nchi yetu ya Kenya na katika ulimwengu wote mzima. Wanasema kweli Yesu tunamjua, lakini ile maisha ya kuishia wokovu imeshinda Wakristo wengi. Akasema basi mumekubali, mumefundishika, mumemjua Kristo, mkajua ile kweli, basi vueni utu wenu wa kale. Utu wa kale ni nini? Utu wa kale ni yale maisha tulikuwa tunayaishi kabla tumjue Yesu Kristo. Kwa sababu wakati tulikuwa tunamjua Yesu Kristo, kuna yale mambo tulisema ya kwamba itabidi tuyaache. Sasa hiyo ndiyo kubadilika. The change ile ambayo Mkristo anastahili hawe nayo ni kugeuka na kuacha maisha ya kale na aanze kutembea katika maisha mapya. Mimi swali yangu ni ukiangalia, kwa sababu moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Ukiangalia katika maisha yako, nikiangalia katika maisha yangu, je, nilifundishika? Ninashika yale ambayo niliyapata kupitia uwezo wa kusikia neno la Bwana? Je, nimebadilika na nikaanza kuishi maisha mengine? Swali ambao tunastahili tujiulize, wapendwa. Kwa sababu gani? Haina haja tukae tuseme tuko kanisani tumejaa, tuseme tuko na iwe Yesu akija hautapata nafasi. Itakuwa ni gharama kubwa sana, itakuwa yaani umepoteza muda mrefu sana. Angalia Yuda Iskariote, ameishi na Yesu, ametembea na Yesu, amesimamia huduma. Kama ni project za kikanisa, angekuwa ni yeye ako mbele, kila kitu ni yeye. Lakini wakati ulipofika, Yuda Iskariote akapoteza nafasi ambayo alitembea na Yesu Kristo, akaona miujiza ikifanyika, akaona ishara zikifanyika, akaona maajabu yakifanyika. Wapendwa, mbingu ipo na ni kweli, na Biblia inasema ya kwamba watakatifu watamuona Bwana. Sasa unasema nini? Na Biblia inasema hakuna mtu aliye mtakatifu. Na mimi naomba unijibu, mbona Daudi anasema nilikuwa kijana na sasa niko mzee, sijaona mwenye haki? Huyo mwenye haki ni nani? Ni wewe ambaye umekubali Yesu Kristo na ukaoshwa, kwa sababu si kwa matendo yetu, lakini ile neema ya Mungu imetuwezesha, na tulipompokea Yesu Kristo tukapata kipawa cha Roho Mtakatifu, tukaanza kufundishika. Wakati tunaenda, Roho Mtakatifu anaongea ndani yetu, anatuambia huku si kwema, tunaepa kule. Anatuambia huku si kuzuri, tunaepa kule. Kwa hivyo mpendwa, usifuate mambo ya ulimwengu yale ambayo yanadanganya watu. You know people, they are very cunning. Kwa sababu ukienda kusoma, manake imeandikwa hakuna aliye mtakatifu. Na wakati hiyo injili ilikuwa inaongelelewa, ilikuwa inaongea kuhusu Adamic sin, ambayo kila mtu akizaliwa anazaliwa akibeba hiyo dhambi ambayo ilisababishwa na mzazi wetu wa kwanza. Sasa anaposema no one is righteous, is referring kwa ile chanzo ya dhambi.
Is referring to Adam. Anaturudisha kwa Adamu tujue ya kwamba hakuna hata Yesu alisema wakati anaongea na Nicodemus wa Biblia. Alipoongea naye alimwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema. Sasa mtu angesema sasa basi dhambi Yesu amekubali hivi. Maanake Yesu amesema no one is righteous. Hakuna aliye mwema. Akashindwa sasa basi kama hakuna aliye mwema na wewe Yesu umepitisha, basi tutaendelea. Lakini akisema hivi alitaka Nicodemus ajue ya kwamba ninaposema hakuna aliye mtakatifu ni ya kwamba dhambi iliingia na Adamu wa kwanza na kila mmoja akaingia katika hiyo laini. Lakini sasa hapa tunaona Paulo akisema wazi ya kwamba imekuwa, kwa hivyo haikuwa pale nyuma. Are we together? Haikuwa pale nyuma. Sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, mtu huyo ni kiumbe kipya. Na mimi nakwambia leo, kama umemwamini Yesu Kristo na ukaokoka, wewe ni kiumbe kipya. Maisha ya kale lazima tutengane nayo, tuangalie maisha mengine ambao yanatufundisha vile tutatembea katika maadili ya kiwokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si ukipenda umpe Yesu makofi kidogo. Hebu geukia rafiki yako muulize, umebadilika kweli? Muulize tu, muulize tena, umebadilika kweli?
Umebadilika kweli?
Asikujibu, manake tutaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, mtu huyo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Na sasa leo hii kanisa inateseka sana kwa sababu watu wanatazama watu na mtazamo wa maisha ya kitambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanakuangalia kulingana na yale maisha yaliyopita kitambo, wanakulinganisha na hiyo. Lakini tujiulize, kwa nini wakulinganishe na hayo maisha? Ni nini wanaangalia katika maisha? Hawaoni mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuokoka sio kusema Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka sio vile ninahubiri hapa, hiyo iko tofauti. Kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kuonyesha upya wa maisha. Watu wakiangalia waseme I can see something new katika huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, watu wakiangalia wanaona mtu aliyebadilika ama wanaona mtu anaishi maisha ya kale? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tuvue kwa habari ya mwenendo wa kale, utu wa kale. Hebu tuone, kuna maneno pale anayasema na ni muhimu sana. Zile dakika ziko ni kidogo, lakini Bwana atatusaidia. Hebu sikia mstari wa 22 anasema hivi: mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, kisha mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu na kweli. Sikia 25 inasema hivi: basi uvueni uongo, mkaseme kweli mtu kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
At your own time utaenda kusoma Wathesalonike wa kwanza na mlango wa kwanza ukianzia mstari wa 8, kuna maneno muhimu yanatajwa pale yatakusaidia. First Thessalonians chapter 1 verse 8 utaenda kujisomea because of time. So ukisoma utapata hivi ya kwamba Paulo anakutana na Wakristo ambao waliamua kubadilika katika maisha yao, ambao wokovu wao sio wa maneno peke yake. Walipomkubali Yesu Kristo, Injili, the Bible says, na hawa watu imani yao walipoishika walitembea wakaishi maisha mpaka watu wakaanza kuwaangalia wakashindwa, hawa watu ni wa namna gani? Si kama Jospita umefika hiyo First Thessalonians. Nani amefika hapo tuangalie? Nasikia nikisukumika. Hebu soma tusikie. Anza 7 na 7 na 8.
Mstari wa 7. Hata mkawa kielelezo kwa watu wote
Hata mkawa kielelezo kwa watu wote
waaminio katika Makedonia
waaminio katika Makedonia na katika Akaya.
na katika Akaya.
Alafu
Maana kutoka kwenu
maana kutoka kwenu
neno la Mungu limevuma,
neno la Mungu limevuma.
si katika Makedonia na Akaya,
Sio hapo walionekana peke yake.
ila na kila mahali imani yenu mlio nayo kwa Mungu imeenea.
Basi achia hapo kwanza. Hebu tuwapigie hao Wakristo wa Thesalonika makofi. Na hata wewe ujipigie makofi. Kwa sababu gani? These people walipoisikia Injili, Bible inasema yani hata gospel kuhubiriwa ilikuwa ni rahisi. Kwa nini kanisa la leo gospel inafanywa kuwa ni gumu? Tunahubiri neno, unapata ya kwamba hata ile neno kuingia inakuwa ni ngumu, kwa sababu kuna Mkristo alisema mimi ninamtaka Yesu, lakini maisha yangu sitaki yaangaliwe. You know, ile slogan ambayo imekuwa katika kanisa leo, mimi niwaambie ukweli, baba akiwa hapa na mama, kusimama kwangu nikiwashuhudia ilibidi ni kufuatiliwa. Lakini nyinyi leo hii mtu anasema msifuatilie maisha yangu. Mimi tulikuwa ni kufuatiliwa hapa na hapa. Nicodemus mumemuona wapi wakati ameenda sokoni? Yaani unashindwa hii wokovu sasa. Nicodemus wakati ametoka shule alipitia wapi? Yaani wakati wetu iliruhusiwa, lakini leo hairuhusiwi. Mind your own business ndio imekuwa ndani ya kanisa, na ndio unaona tumeshindwa kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inabadilishwa inakuwa ni masengenyo, wakati sasa inakuwa Bishop, mimi nimeona Nicodemus amesimama sana.
Sana sana na fulani.
Ni amesimama sana. Hata kama unasema ya kwamba ni wachungaji, na kwanza wanatoka Kitengela wakiwa na yeye, wanaingia gari moja, wanasimama pamoja sana. Sio ni lea sasa kwa mfano. Sasa leo inakuwa ni masengenyo. Lakini niwaambie ukweli wako hapa kwetu haikuwa ni masengenyo, ilikuwa hata kama haikuwa ni kweli, hatukuwa na jambo, manake unaweza kuwa tumesimama tunashuhudia, lakini ikifikishwa ndio tunasema mtumishi wa Mungu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi na hivi, inakuwa ni sawa, ilikuwa haina shida na inaisha. Lakini leo hii niache na maisha yangu, niache niishi vile nitaishi. Tutakuacha, lakini utapoteza mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tulifuatiliwa sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio niweze kufika hapo ni vile nilisaidika kufuatiliwa. Yaani inakuwa yani mpaka hata hatuna freedom, but the youth leo freedom, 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 freedom. Youth wanataka freedom. Ni freedom gani? Freedom yenu ni ile ya kutoka katika utumwa wa dhambi mpate Yesu Kristo. That is the freedom we allow here. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa wame fight for freedom in the modern church. Angalia vile wanavaa kwa mfano. Na mnisamehe. Angalia vile wanavaa leo hii.
Freedom.
Freedom. Freedom. Wanavaa free.
No.
Free. Free.
Freedom is coming.
Freedom is coming tomorrow. They are fighting for their freedom. Wafanye vile wanataka, wanyolewe vile wanataka, wavae vile wanataka, watembee vile wanataka. That is not the character of salvation.
Yes.
Kuokoka ni kubadilika.
Unaweza tembea iwe si ya kiwokovu.
Yeah.
Ama hamjui? Wanapewa freedom watembee vile wanataka.
Yeah.
Mtu anatembea hivi unasikia hai. Usiseme uliambiwa hai, ulipata freedom ya kutembea vile unataka hivi na wakasema hai wakuite.
Hi. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio kesi na sio shetani, ni wewe umejitafutia.
Ndio. Ndio. Umeitana.
Praise the Lord. Hallelujah. Tulifuatiliwa kabisa kabisa.
Kwanza unyo kwa unyo.
Unafika hivi unaulizwa, mbona hii shati haujataki? Yaani inakuwa ni kama tuko shule. Hapa useme kila mtu lazima ataki hivi. Unasikia hapana, basi haiwezi kuwa hivyo. Si wa shule, si nini. Lakini hiyo ilinisaidia nikafika mahali nimefika.
Haleluya.
Singeweza, lakini nikafuatiliwa, nikatembelewa, nikaambiwa jinsi ya kuishi kwa wokovu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa.
Haleluya. Wangapi hivi wanataka freedom? Najua mnataka freedom, najua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Acha kujifanya.
Lakini hii freedom kuna anaitwa, I think ni kama sijakosea wachungaji, Dina aliomba freedom.
Inaua, inaua. Yeah.
Wameambiwa waende na wakifika kule wasichanganyike na watu wa Shekemu.
Yeah. Wasichangamane. Kabisa.
Na wakaenda wakafika.
Kabisa.
Yeye alipofika na wameambiwa hakuna freedom ya kuchanganyika na watu wa Shekemu.
Aliomba nafasi.
Sasa kule alipofika akapata freedom, akaenda peke yake.
Akaenda bash. Alienda bash.
Si ndio? Kumbe mama unajua.
Yeah.
Akaenda basi. Na huyu ndiye amenifanya nikasimama imara hivyo mnaona.
Ama baby.
Imeandikwa.
Akaenda basi.
Yeah.
It is in
Akaenda baby, inaitwa baby wash ama wash.
the Bible alienda bash.
Imeandikwa alienda bash.
Yeah?
It is in the Bible alienda bash.
Yes, alienda basi.
Yeah.
Ama
Hallelujah.
Yes.
baby wash.
Hallelujah.
Amen.
Baby wash.
Freedom, akaenda hiyo basi.
Baby wash.
Akafika. Nakwambia yani wewe utaenda ujisomee hiyo Biblia kile kilifanyika kwa Dina. Ni yeye tu anajua na shetani na Mungu. Wengine hatujui. Yaani mpaka ndugu zake wakakasirika, wakasema dada yetu iwezi kuwa hivyo.
Yeah.
Akasababisha watu mpaka wazima wakatairiwa na kisu.
Ya lazima. Maana alienda bash.
Dina kwa sababu alienda kwa freedom.
Yeah.
Freedom akaenda peke yake.
Yeah.
Baby wash.
Msinifuatilie, sitaki mambo yenu. Ninaweza kusimama. Huwezi kusimama peke yako.
Huwezi. Yes.
Haleluya.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Huwezi.
Mpaka
Nini?
kuokoka ni kubadilika.
Amen.
Kuokoka ni kuwa kiumbe kipya.
Amen.
Sio hii mambo tunakimbizana nayo, haitatusaidia. Dina wa wenyewe akaenda
Dina
Karudi kiwete.
na akaenda na ikawa hivyo, na watu akapoteza ubikira wake.
akawa kiwete. Akawa kiwete.
Bwana Yesu asifiwe. Bishop, leo hii swali hata kwa makanisa, kwa sababu ya vile watu wameishi, ikiulizwa inaonekana ni haya. Unauliza hapa ni nani ambaye hajamjua mwanaume? Wanainama chini kwa sababu, lakini kuna watu wameamua kubadilika, waishie Yesu na watembee na Yesu.
Yeah. Hallelujah. Oye.
Usiache, kaa na Yesu, badilika, watu waone umebadilika.
Yeah. Yes.
Haleluya. Tukiwa Mbuguni tuliulizwa, manake unajua ukisoma kule nini tulikuwa tunasoma form 1, unajua kuna CU challenge nini whatever. Wakikuja maswali kama hayo yanaruhusiwa kuuliza, lakini akiulizwa unapata tumikono tuwili ama tutatu kwa wale wamekuwa waaminifu.
Yeah.
Tena tuko nusu.
Sasa na unapata ni kuna haya anauma meno hivi,
Tuko hapa.
Tumeinuliwa nusu.
Yeah.
but mambo kama hayo inabidi turudi kwa workshops. Vijana wafundishwe.
Yamepotelea wapi?
Turudi kwa workshop, akina mama tufundishike. Turudi kwa workshop, wazee tufundishike.
Niko hapa.
Haleluya. Sasa anasema hivi ya kwamba mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo ni kiumbe kipya.
Yeah.
Wewe ni kiumbe cha kitambo ama ni kiumbe kipya? Wewe ndio unajijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii hata sio ya ati tuongeleshane tuulizane nini, ni Biblia imesema.
Dhamira ni polisi.
Bwana Yesu asifiwe. Vijana, freedom bado mnataka?
Asante mwalimu. Mungu akubariki sana. Freedom ile umepewa, you are free from sin. Na hata akiandikia vijana anasema flee from youthful lusts.
Yeah.
Kimbia utoke huko.
Kabisa. Yani
Lakini wengine wanataka wakaribie huko na zile system za siku hizi za leo, hiyo inakuwa si wokovu. Sasa this Thessalonians Church, Bible inasema ya kwamba imani yao ilienea katika Makedonia na Akaya, na inasema sio hiyo peke yake tu.
Yeah. Sure.
Mbona wewe ya hapa Mlolongo imeshinda peke yake?
Hata imekataa.
Tunashindwa
Hata ya Kasina yenyewe.
hata ya Kasina. So, kama ni hata ya Kasina, sasa tunahitaji tubadilike. Manake wanasema kwa sababu imani yenu imeenea katika Makedonia na Akaya, na sio hiyo peke yake, hata kwa watu wote waliosikia habari yenu.
Habari. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuongea kwako mama, kwa ile ulikuwa umeruhusiwa.
Lord.
Unajua ukiwa hujaokoka, ukisikia freedom freedom ni kwa wale hawajaokoka. Sasa ukiwa haujaokoka mama, kule kwa watu wale wa dunia ulikuwa unaongea vile unataka mpaka unatusi.
Yeah. Yeah, kabisa.
Hapo ni freedom. Hata mtu uko free free. Kama ni mzee ukiwa hujaokoka, kulewa sio shida, uko free, uende ulewe na utembee ukiongea kizungu, unasema what?
Hata unaenda kutembea.
Uko free, unaongea kizungu vile unataka. Unajua walevi wengi wakilewa wanapenda kuongea kizungu.
Wana kizungu. Yeah.
Na vile tu unasikia you be careful, anatembea tena come on, na ni kizungu wa juu, amebebwa na hizo. Huko ni wakati hatujaokoka.
Yeah.
Sasa ukaja ukitembea hivi, hujui unaenda wapi, injili ukasikia na ukabadilika.
Oh.
Sasa tunataka ulewe na Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya! Tunataka utembee ukilewa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Vile tunaomba hapa, askofu akiinua mkono, tunakuwa hatuna nguvu, tunalewa na Roho.
Oh yes. Kwa jina la Yesu.
Lakini sasa usiende kuongea kizungu kule nje ukiwa umelewa na mvinyo.
Ongea hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ninaongea ni nini kweli leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes.
You don't know.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tubadilike, tuonyeshe kweli tumeamua kumfuata Yesu, kama vile askofu alipeana mfano wa Zakayo.
Amina.
Zakayo wa Biblia aliamua kubadilika, na alipoamua kweli akasema, nitapanda mkuyuni mtini nione ni mtu wa namna gani.
Aliamua. Aliamua.
Sasa ukaona mtu wa namna gani, ukapata injili inahubiriwa, ukaokoka. Sasa yeye alipofika kwa nyumba yake, Zakayo aliamua kuacha vyote. Ndio akasema, wale tulikuwa ibada ya leaders asubuhi, akasema nimeficha pale, akatoa. Kama kuna mtu nimemuibia, narudisha mara nne. Si huyo ni mtu ameamua kubadilika Kama ulikuwa unakula chakula nyingi, anza kufast pia, hiyo ni moja.
Kabisa. Kabisa.
Si Biblia inasema gluttonous hawataingia ufalme.
Yeah.
Kama ukiwa hujaokoka ilikuwa unakula ovyo ovyo, unakula unakula unakula, saa hii badilika pia, hiyo inahitaji kubadilika, si ndio?
Yeah, kuna kukula kwingine.
Eh? Si utabadilika hiyo? Angalau usingojee mpaka askofu atangaze kuna kufunga na kuomba.
Yeah. Sure.
Haleluya!
Amen.
Mwingine alisema Yesu alitufastia 40 days, kwa hivyo hiyo ilitosha. Hiyo ni modern church ya leo, ndio inajifundisha vitu kama hizo za michezo michezo.
Yeah.
Unasikia wanaquote vitu, ni kweli wanaquote kwa Biblia, lakini sio hivyo.
Mzaa si mwema.
Badilisha staili yako ya kukula pia, upimapime na umuite Bwana angalau akusaidie kubadilika.
Yeah.
Unajua hii kukula nyingi sana pia kubadilika itakuwa ni ngumu.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kabisa.
Badilisha, pita angalau siku moja tuone itakuwa namna gani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata inasaidia kwa afya, hata body inaanza kuumbika, lakini sasa mnakula sana inakuwa anyway, Mungu ni mwema.
Kwa afya. Yeah. Hakuna shape.
Bwana Yesu asifiwe.
Liwe liwalo.
Kwa hivyo hii kuokoka ni kubadilika, wapendwa, sio vile ninahubiri.
Hii sio ile ilihubiriwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii sio ile ilihubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we ready to change?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi niko tayari kubadilika. Maanake kubadilika, tunabadilishwa wakati Roho wa Bwana anaingia ndani yetu, anatufundisha. It's a continual process. Wakati unaenda tu hivi, unapata ya kwamba Roho wa Bwana anakusaidia na inakuwa huwezi kuendelea kuishi maisha ya kale. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema hapa, basi uvueni uongo. Uongo kwanza
Imechacha.
imetawala kanisa ya leo sana.
Wakristo
Unapata vitu zile, halo kwa simu sasa. Simu ndio imekuwa ya kudanganya sana. Halo, mtu anakwambia I'm busy, nitakucall na anakata. We wakati ulisema utanipigia baadaye, ulinipigia? Wakati uliambia bishop, halo bishop, niko busy kidogo kwa business, nitakupigia, na ukaweka simu.
na customer nilisahau kwa mfano
Ulirudi kumpigia tena? Ni swali tu ninauliza. Halo, halo, nataka kukujia hizo nguo zangu, umepiga pasi Peter? Lakini sasa ngoja kidogo nitakupigia. Ulimpigia baadaye? Halo, si, yani
Niko mbali.
mbali wapi? Simu ni nzuri, lakini imeingia kidogo ikaanza kutudanganya, na tunaomba Mungu atusaidie, atusaidie sana.
Niko busy.
Na siku ingine nilisema watu wanasukumiwa na shetani kudanganya ili wajiepushe kwa mtego. Wakati utaingia kwa mtego, utaongea ukweli ama utadanganya?
tadanganya.
Kwa sababu imeruhusiwa kwa koti. Hata wanainua Biblia, maneno yale nitasema hapa itakuwa ni kweli na nini, alafu inarudi tena hiyo sheria law, wanasema ya kwamba sijui ukiongea useme ya kwamba ni wewe uliua, ndio atipelekwa hospitali uangaliwe kichwa kama ni nzuri. Sasa kwa nini? Kwa nini? Because inasema wewe ukisema hivyo unajua consequences ni nini ya mada. Una kweli ni wewe umeua huyu mtu, ndio. Lakini kwa Mkristo, the Bible says it is only the truth which will set you free.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini mmekuja mmechelewa na tulitangaza form 4 warudi shule na wafike mapema? Mwanafunzi wa Jesus Grace anasimama anasema, unajua nilicheleweshwa na mzazi akitafuta karo ya shule sijui nini, na ni uongo.
Yeah.
Ulishuka town ukazunguka, ukaenda Tiru, ukaenda wapi? Sio mzazi.
Bash.
Basi akapitia basi. Na hizi basi ni kama zitaangaliwa kama ni za kimungu. Manake hizi basi inamaliza wajuzi wengi.
Hakuna moja ya kimungu.
Kabisa.
Akina Dina wako huko.
Tuseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Dina ako huko.
Wakina Dina wako huko Bashi.
Basi watakutana na Shekemu huko, na Shekemu apembelezi. Basi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So we need to change. Kama ni kuongea, tuongee ukweli. Si niliwaambia kuna dada mwingine alipoteza mume juu ya kudanganya. Kwani yeye alisema, aliulizwa kuna mtoto akasema sina. Wakati wanatembea kule anapelekwa kwa soso. Sasa inakuwa sasa ukifika ndugu ukiangalia una basi. Kwani ukisema, niliwapea mfano na dadangu alisema ukweli. Kijana saa hii yuko form 3.
Yeah.
Lakini wakioana alikuwa class 6.
Uh-huh.
Yeye hakuficha.
Yeah.
Alisema he's my son. I have my son here.
Mm-hmm.
Lakini wewe unaona ukisema utalusi value.
Imagine.
Hiyo ndio mnadanganya.
Uh-huh.
Semeni ukweli muokoke. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacheni kuficha.
Yes.
Haleluya. Anasema basi uvueni uongo, mkaseme ukweli katikati yenu, usiwe mtu wa kuongea mambo ya kudanganya.
Ukweli. Mmoja.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu nimebaki dakika 5 nafikiri ndio nimalize, kwa sababu sasa nao muda hakuna wa kutosha. Okay. Hii wacha, lakini Mungu ni mwema. Tusome 26. Muwe na hasira Mwingine atasema basi umepewa nafasi, ila msitende dhambi. Unaona Mungu vile huwa anasaidia kurekebisha mtu. Unaona ni kama umepewa uhuru, lakini unaambiwa rudi kwa ile ulikuwa unaitisha freedom. Unaona ni kama kuna freedom, unaambiwa rudi tena kwa laini. Lazima turudi kwa laini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena. Unasikia? Hata wezi, mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe.
Tena. Sure.
Yesu hataki watu wakolezi, anataka watu wanafanya kazi.
Yeah.
Okay. Apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji.
Ili wasi.
Kumbe sasa uhitaji saa yote uweke mkono.
Hallelujah.
Neno lolote lililo ovu, hapo ndio nitamalizia, lisitoke vinywani mwenu, bali lililo njema na kumfaa mwenye kuhitaji, ili iwape neema wanaosikia.
Mweni.
Sasa wewe, hiyo maneno unaongea wakati uko kazini, wakati uko pale unaishi, iko na neema kwa hao watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is unfortunate unapata hata tukiwa na vikundi kanisani, inaweza kuwa mimi nisimame niongee neno na mimi ni leader, sema nyinyi wote hapa, sitaki kuona mtu hapa anacheza mkasi ya Bwana. Nataka nyinyi wote mkanyange nje, mtajua ya kwamba nilipewa mantle na mtumishi wa Bwana akaniambia niangalie kanisa. Hiyo nitasema, lakini neno hilo,
Mendo gani? Mendo gani?
Mendo
unajua church is different na kule nje, vile tuna deal na mambo kule nje.
Mando ama ni mendo?
Lazima Biblia inasema maneno yenu yawe na neema siku zote. Ni kweli kuna makosa kiongozi, lakini tukisimama kuongea maneno yetu yawe na neema.
yakolee munyu munyu.
Yakolee chumvi munyu, ndio ujue jinsi ya kumjibu mwenzako. Hapa kuna watu unapata tukijibiana maneno kunaharibika. Na yote Mungu ambariki askofu. Yote huwa inaenda, yote inamiminwa kwake. Yaani amebeba kila kitu, yote unasikia mpaka tuone kwa ofisi kuu. Hii ofisi kuu hii imebeba sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nimeanza kutoroka.
Haleluya. Mpaka inafika mahali unapata yani, oh.
Afisi kuu.
Musa, Mungu ambariki tu kwa sababu yeye ndiye anaweza kubeba hii. Sisi tuko hapa tunaona tunaweza, tunaleta mafundisho nini, ikikuja kumwagwa Sospeter unasikia sasa
Hapana.
Unaacha kanisa,
hiyo ni ya ofisi kuu.
unaacha kanisa.
Uwezo wa kubeba, maana naye Mungu amempaka mafuta na akamwezesha ili adili na mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini na wewe akianza kukufuatilia usiseme niache na maisha yangu.
Gani?
Anataka aone, ahakikisha kwamba unasimama vizuri.
Nasikia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Maisha gani sasa?
Kwa hivyo neno lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema liweze kutujenga sisi kwa sisi. Hiyo ndiyo wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu, try to live in such a way that when your brother or your sister anakuona atastambu, asimame. Akikuona tu hivi asimame basi, aseme mimi nitafuata vile ninaona huyu akitembea nitatembea. Kuna ushuhuda ulitolewa mahali na ukanijenga. Nikimaliza, mama alikuwa amechaguliwa ndiye kiongozi, anaongoza ibada hapa mbele, na akiongoza moto wa Mungu unashuka, uwezo wa Bwana unatembea, watu wanasikia kuinuliwa. Lakini mume wake alikuwa ni mlevi na haji kanisani. Sasa ikawa kulingana na huo ushuhuda, huyo mama akafika akasema mahali imefika sasa, akaenda kwa ofisi kuu akapeleka mzigo. Unajua sasa ikilemea inarudishwa tena kwa ofisi kuu, lakini sasa huyu wetu ni tofauti, anakwambia mimi sina resignation letter, pelekea Mungu karesign Mungu ndiye alikuita. Sasa unashindwa utapeleka wapi? Huyo alifanikiwa na akafikisha.
Alipofika kasema, sasa mimi mahali imefika, nimefika mwisho mambo ya hii huduma sasa, kwa sababu sasa ninachoka. Sasa mimi nimeamua niachane na mume wangu. Hai, wache mume wako na wewe ndio unatuongozea ibada, tuna mafuta inakuwa nyingi, tunabarikiwa. Ni nini? Anasema mume wangu amekuwa mwiba kwa hiyo nyumba. Kweli ninafanya huduma, lakini nikirudi mume wangu ni shida. Kufika kwake saa 10 asubuhi, saa 8, na anakuja na kelele, piga mateke huko unapata. Kaambiwa haiwezekani. Watumishi wa Bwana wanatia wengine moyo. Kamwambia haiwezekani. We ile iko. Akamuuliza, wewe huwa unaishi na mke wako, mume wako akifika unampokea haya? Akasema mimi nimechoka. Akifika tunafungua mlango na ninaenda, hata awashi stima. Mzee ni mlevi, anatafuta chakula na mikono, anapita hivi anaguza vitu zinaanguka, hata hawashiwi stima. Akamwambia sasa, kuanzia leo nataka akifika huwe unamkaribisha vizuri. Kampea mashauri ile alimpea, kampea. Kamwambia hii neno umesema ni ngumu, lakini wacha nijaribu. Na akajaribu. Alipojaribu, mume wake alipokuja mara ya kwanza anapata hata kama ni usiku, taa inawashwa, karibu mume wangu, chakula ndio hii, hata sijakula nikikungojea ndio tukule pamoja. Haya, akashindwa, huyu imekuwaje na huwa ninapapasa hivi kutafuta chakula kwa masufuria huko nini? Sasa leo nawasha mataa na nashua mikono nini? Akasema haina shida, lakini kesho yake pale walikuwa wanakutania kulewa, akasema sasa ile huwa tunakaa hapa leo nitaenda mapema nione, kwa sababu sikuelewa, niliona kitu sikuelewa kwangu. Wale tu anasema oh, you can go, enda. Siku hiyo hakunywa nyingi, akakunywa kidogo aende, na akajifanya amelewa, akapiga kila kitu hivi, karibu mume wangu nini, pole pole, panguza nini, kulingana na mashauri ile alipewa. Sasa alipomaliza hivi, alimwambia mke wangu, leo umeniweza, kwa sababu umebadilisha kanisa. Hiyo kanisa umebadilisha, nataka tuiende. Hii Sunday inakuja, lazima tuende hiyo kanisa. Yeye alifikiria mama amebadilisha kanisa, akamwambia hii kanisa umekuwa ukienda haisaidii, maanake nimekuwa nakuja ni shida shida, lakini kwa sababu umepata hekima ukabadilisha kanisa, basi hii Sunday inaenda na wewe. Kumbe mama hajabadilisha kanisa, kumbe mama ameamua kubadilisha karakta ya wokovu. Ndio nakwambia, when you change, vitu vinabadilika.
Oh yes.
Mama akamwambia hapana, sikubadilisha kanisa. Akamwambia huwezi nidanganya, twende. Wakaenda hakulewa. Siku hiyo akafika kanisani. Hata sasa mambo ya nini wokovu nini, alipata confidence kabla watu wa hiyo, akaitisha nafasi mbele, akasema mimi tangu mke wangu abadilishe kanisa. Ndio basi alisema hapana, hakubadilisha kanisa, alibadilisha mwenendo wake. Kuchange church haitakufanya uonyeshe umeokoka.
Sure.
That Jesus Christ, change your character na uishie Yesu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya! Sio kubadilisha kanisa siri.
Kweli.
Unajua kuna wengine unasikia kwamba mimi hiyo kanisa sijaona neema, unabadilisha.
Ehe.
Kama ulikuwa haujaokoka, hakuna kitu.
Kuna
Hata heri umekaa hapo, wale wanakujua njia zako warekebishe kidogo, lakini umeenda kwa wengine hawakujui na ukavaa ngozi ya kondoo, wakaona ni kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo akasema hii church mke wangu amekuja, sio kama ile ya kitambo. Akaambiwa ni hii hii.
Mhm.
Mimi nakwambia hivi, sio shida kanisa, shida ni wewe na mimi.
Yeah. Kabisa.
Tusipobadilika, tusiwekelee kanisa la Bwana. Kanisa la Bwana liondolewe kwa mambo ya kuwekelewa. Ati ni kanisa, si kanisa, ni mimi nibadilike, nionyeshe ya kwamba nimeokoka.
Yeah.
You can imagine, kutoka hapo mzee alikuwa ni mlevi, akaangalia karakta ya mke wake imebadilika, akaokoka.
Amen.
You can also change. Bwana Yesu asifiwe.
Ninaweza nikabadilika na mambo yakawa better. Unaweza ukabadilika mambo yakawa better. Unajua sasa tusipobadilika, mimi nitembee hivi nipatikane huko kwa njia, mimi ninalewa. Na unajua mlevi akienda, wakianza, mtu akianza, wale wa kikanisa akianza anasema, wewe na mkiona mchungaji wangu anaitwa fulani, mkimuona msiseme niko hapa. Wale wameokoka, Bishop Mala mnamjua. Mkimuona mtu asiseme, anaingia anaanza, ana meza ya kwanza, ya pili, ya tatu, anatoka anasema, ako wapi Bishop Mala anione? Unajua walevi wao hawananga, ako wapi anione? Lakini ukianza ulikuwa unajificha. Utakuja kujisema siku moja. Hata ukisema Bishop Mala afichwe, siku moja utasema ako wapi? Mimi naendanga Jesus Grace. Grace, Grace, Grace. Utakuja kujitokeza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Heri ubadilike, uepukane na haya mambo. Tumuishie Yesu, tutembee katika njia iliyo sawa. Haleluya. Tusimame kwa miguu yetu. Watu wameamua kubadilika, watu wameamua kumwishia Bwana. Ninaomba Bwana akusaidie, Bwana akupe nguvu, Bwana akuwezeshe kuonekane mabadiliko katika maisha yako. Watu wasiwe saa yote wanalalamika, wokovu ni aina gani? Change the way you live, change the way you talk, change the way you think, change your perspective, change the way you say things. Kutaonekana tofauti. Tuinue mikono yetu juu kwa Bwana.